Tena tarehe 1 nilipokea Wakorea 32. Hao Korea wamekuja wamekaa hapa siku 9, leo wameondoka. Kama mlivyoona tumekwenda kuangalia mtambo ambao wameufunga kuchuja maji shule ya msingi Surumala. Lakini pia Wakorea wanafanya shughuli nyingi kama mlivyoona shule ya sekondari hapa Kikatiti ambako wamekaa kwa muda mrefu, wamefundisha watoto wetu vitu vya kisayansi, vitu vizuri, vitu vikubwa, wamefundisha masomo mengi. Lakini pia mtambo ambao mnauona hapo ambao ni wa solar power wametufungia kwa msaada wao na bado rafiki wetu tunaendelea. Kwa hiyo tunaendelea kufanya mambo mengi sana. Leo mmeona tumetoa vyeti pia kwa marafiki zetu kutoka South Korea kwamba ni visima walivyotuchimbia shule ya msingi Chemchem, wakafunga mtambo ambao unachuja maji ya fluoride ambao sasa ile fluoride imekuwa ni 0.5, wananchi wanatumia, wanafunzi wanatumia. Surumala mmeona wananchi wanatumia, wanafunzi wanatumia, jamii inatumia. Tumekuja hapa tumeona. Kwa ni mambo mazuri ambayo yako katika kata yangu.
Tatizo la fluoride, mheshimiwa.
Tatizo la fluoride katika kata ya Kikatiti na wilaya ya Arumeru kwa ujumla hilo ni constant lipo. Hii ni kwa sababu ya haya madini ya fluoride mengi sana. Kiutaratibu tu inatakiwa kwenye shirika la Umoja wa Mataifa fluoride inatakiwa isizidi 1.5 mpaka 2, isizidi hapo. Sasa hii mitambo wamechuja mpaka imekwenda kwenye 0.5, yani ni ndogo sana. Kwa hiyo tatizo la fluoride hili tunachimba maji lakini lazima tuyatreat, tunatibu yale maji kwa sababu tunahitaji watoto wetu wawe na akili timamu. Madhara makubwa ya fluoride nilishasema kwamba kule Surumala nilisema kwamba kwanza yanaharibu akili za watu na sana sana za watoto. Zikishazidi kuwa kuanzia 7 inafanya mpaka mtu anakuwa mental, anakuwa crazy, lakini inaharibu mifupa kuanzia meno, inaharibu miguu, inaharibu mikono, mwili wa mtu unakuwa ni dhaifu. Kwa hiyo fluoride inavyozidi ni mbaya sana.
Na hayo madhara yameshawahi kuonekana katika kata yako?
Ya, niseme katika kata yangu ya madhara sio kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu bahati nzuri tangu kule mwanzoni baada ya serikali ya Chadema kuingia madarakani tangu 2014 kuanza kazi za vijiji, cha kwanza tulizunguka kila vijiji kuelimisha watu madhara ya fluoride. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kuna watu ambao wameathirika kidogo kwenye mifupa, kidogo kwenye hivyo, lakini sio sana, lakini kwenye asilimia 5 wananchi wameathirika.
Wito wako ni upi sasa kwa serikali?
Wito wangu ni kwamba ninaiomba sasa serikali, tunavyopata wadau ambao wanatusaidia tunaotafuta kwa nguvu kubwa, naomba serikali sasa at least sasa iweke nguvu kubwa ile miradi ya maji ambayo tunaiona kwenye wizara ya mabilioni ambayo itekelezeki sasa, wajitahidi ifanye kazi, iletwe kwa wananchi, iletwe huku kwetu, kwa sababu mimi ninachotaka kusema jamani, mimi ni kiongozi wa upinzani, lakini sio mpinzani wa maendeleo. Ninatokana na chama cha upinzani, lakini lengo langu kubwa ni kuona Watanzania wanakwenda mbele katika kata yangu ya Katiti, katika jimbo la Arumeru Mashariki na katika Tanzania nzima. Ndio maana mimi nataka siku zote Mheshimiwa Rais Magufuli hatake kuelewa viongozi wenye nia thabiti ya kutumikia Watanzania, wenye nia thabiti ambao wanataka kuona hili taifa linakuwa ni umoja. Maana yangu ni kwamba tunavyopigania vyama vya siasa CCM na Chadema, tayari huo ni ukabila ambao baba wa taifa aliukataa. Tunaona kwamba diwani kama Mungure hivi ninafanya kazi kubwa, napambana kwenye shughuli za maendeleo, halafu watu wanakuja kunionga, wanataka kuninunua nihamie chama kingine. Hapana, hayo mambo tunayakataa kabisa. Tunachohitaji, tunataka tufanye tu kazi za maendeleo kwa pamoja, tushirikiane. Wewe umetoka kwenye chama cha ACT, kwenye chama cha Chadema, kwenye chama cha CCM au TLP NCCR, basi wote tumeshakuwa ni viongozi, wote ni Watanzania, tutumikie taifa moja ili kuweza kuleta maendeleo kwa wananchi wetu. Lako. Kuunga juhudi mkono aidha za rais, aidha za waziri, aidha za mbunge, aidha za diwani au za mwenyekiti wa kijiji haitokani na chama. Ni uzalendo wa Kitanzania. Kwa hiyo hawa wote ambao wanaacha kazi wanamuunga rais mkono, naomba kweli kabisa, na I believe kwamba Magufuli ni rais and I believe kwamba pia Magufuli ni kiongozi ambaye amesoma, ana elimu. Watu hawamuungi mkono, wanamwadaa. Hawamuungi mkono kabisa, ninarudia, wamekuwa wakimwadaa rais wetu, wanamdanganya rais wetu, kwa sababu kama kweli wanampenda Rais Magufuli, wafanye kazi pale walikochaguliwa na wananchi wao ili kuleta maendeleo. Hizo ndizo kuunga juhudi mkono. Lakini kwamba eti naacha na muunga Magufuli mkono, ninachotaka kuwaambieni tu kitu kimoja, na mtaangalia mpaka 2019 2020, hao wote ambao wamesema wanamuunga Magufuli mkono kesho kutwa wanavyokosa nafasi kwenye chama cha CCM, watarudi tena Chadema, watarudi tena ACT, watarudi tena NCCR, watarudi tena CUF. Kwa hiyo mimi ninachotaka kumwambia Magufuli afikie mahali, kwa sababu tayari hizi ya matured person, ni mtu ambaye ni custodian wa nchi, hakuna mwingine ni yeye. Haelewe tu wacheze na wanaojiuzulu ambao wanaacha ubunge, wanaacha udiwani, wanaacha ridhaa kubwa ambayo wamepewa na wananchi wetu, wanamunga mkono. Wanamdanganya rais wetu. Rais wetu awe makini na hawa watu, kwa maana kiukweli watampotosha na wataharibu hata hicho chama chake cha Mapinduzi.
Mheshimiwa, naomba ueleze kwa namna gani ambavyo wewe ukiwa bado diwani wa Chadema na unaunga mkono juhudi za mheshimiwa kwa vitendo bila kuondoka katika chama hicho.
Nashukuru sana. Nitake kusema tu, nyewe mmeona barabara zangu ninavyozilima.
Huko ni kumuunga rais mkono. Mmetembelea shule zangu za msingi na sekondari. Kazi ninayofanya kama mheshimiwa diwani, natengeneza vyoo, natengeneza madarasa, nachimba maji, namuunga rais mkono, nampunguzia zile gharama ambazo amepeleka kwenye uwanja wa ndege kule Chato, zile gharama ambazo amepeleka kwenye Stiegler's Gorge, zile gharama ambazo amepeleka kwenye Bombardier na nini. Mimi Mungure nazitafuta kama diwani, natafuta wafadhili, natafuta watu ili kuweza kurecover yale madhaifu ambayo ilitakiwa serikali ilete. Imeshindwa kufikisha huku chini. Sasa mimi napambana kuzitengeneza. Ninamuunga rais mkono kwa namna hiyo, lakini sio kuvaa nguo za kijani na njano eti namuunga rais mkono. Hapana, si kweli. Nitafanya kazi mpaka mwisho nitakapomaliza mkataba wa miaka 5 na wananchi wangu, tumikia wananchi bila kuondoka kwenye chama changu cha Chadema, kwa maana kwanza kimenipa heshima, kwanza kimenipa ridhaa. Bila Chadema nitaki kusema nisingekuwa diwani. CCM isingenitambua, kwa maana ingeona kwamba mimi ni mtoto wa maskini, mimi ni kijana mdogo, mimi ni mtu mnyonge, sina fedha. Lakini Chadema ilitambua uwezo wangu na Chadema imeona kwamba ninafanya kazi, na hata ndio maana viongozi wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa wanapiga hodi kwangu, mawaziri wengine wananitafuta, wakuu wa wilaya wananitafuta, wakurugenzi wananitafuta, wakuu wa idara wananitafuta. Tena wakiniambia wewe ukija tu hatuwezi kukurudishia udiwani, wewe tunakupa kuwa mkuu wa wilaya au kuwa mkuu wa mkoa. Nasema sitaki kuwa mkuu wa wilaya wala kuwa mkuu wa mkoa kwa namna hiyo. Nitakuwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya pale ambako rais atakaweza kuona kabisa kwamba huyu bwana anafanya.
Ni vitu gani ambavyo mmenufaika nao kwa uwepo wao kwa kipindi chote walichokuwepo hapa?
Lengo hasa la hawa watu ni kuja kufundisha mambo ya sayansi, na kwa kweli tumenufaika na vitu viwili vikubwa. Kwanza, wametuwekea sola hapo juu, kama mtakavyoona mkigeuka nyuma yenu mtaona kwamba kuna sola iko kwenye bati hapo. Ni ili kama hata umeme ukikatika waendelee kufundisha wanafunzi mambo ya sayansi. Na pili, kitu ambacho tumefika nacho ni kwamba wamekuwa wakiwafundisha wanafunzi au maprofesa wanatoka, kuna profesa na maprofesa wengine wanatoka pale chuo kikuu cha Mandela, wanakuja hapa wanafundisha wanafunzi, na wanafunzi wanachukuliwa hapa wanaenda chuo kikuu cha Mandela, kwa sababu kule miundombinu ni mizuri zaidi. Wanaangalia yale mambo waliofundishwa hapa bila vitendo, wanaenda pale wanaenda kuyafanya kwa vitendo. Kwa hiyo jambo hilo limesababisha wanafunzi wengi wamependa kujiunga na mambo ya science. Ninaotoa mimi nimeona uzuri wa kuwa na tamaduni tofauti, kwamba katika tamaduni tofauti unajifunza vitu ambavyo wewe ulifikiri unafahamu zaidi, kumbe ufahamu. Sasa kwa hawa kuja wanafunzi hapa, kuna wanafunzi walikuwa wanasema wanafahamu vitu, lakini kuja hapa wameona kwamba hafahamu. Na kitu ambacho nimekiona kizuri, kujifunza kwa kugusa na kwa kufungua vitu na kuviangalia na kuvirudishia, kinampa mwanafunzi uwezo wa kuelewa na alichokifunza kinakaa kichwani zaidi kuliko tu anavyosimuliwa na inaisha.
Sawa.
In the village, the quiet village, the lion sleeps tonight. In the village, the peaceful village, the lion sleeps tonight. Hey, hey! We are not. We are on my way. Hush, my darling, don't fear, my darling, the lion sleeps tonight. Hush, my darling, don't fear, my darling, the lion sleeps tonight. Hey, hey! We are on my way.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.